Haya, sawa, tunashukuru kwa siku ya leo. Hapa tuko kwa mama hapa ambaye ni mzee msiyejiweza, na huu ni msaada ambao umetolewa na dada yetu ambaye anaitwa Mulibinge, anaishi Marekani. Huyo mama aliona ya kwamba ni vizuri asaidie wamama wasiojiweza na watoto yatima, na msaada huu unatoka kwake. Ni kwamba mama hapa amezawadiwa sabuni mbili, nguo moja, na hapa kuna kilo ngapi za sukari? Sukari hii hapa ambayo amepewa, na hapa kuna mchele ambao amezawadiwa pia ili apate kujisaidia. Mzigo wako huo mama.
Nimeshukuru, nimeshukuru sana.
Ndiyo, ndiyo, asante. Na sisi tumeshukuru.
Haya.
Haya, ndiyo, hapa tumefika ni kwa wale walengwa ambao tumetarajia kuwasaidia. Huyo ni mtoto yatima ambaye analelewa na bibi yake, kwa hiyo tuliona na yeye ajumuike kwa kusaidiwa kwa kupewa hizi sabuni mbili na hii sukari hapa na hii nusu ya mchele ipate kumsaidia hata angalau kwa mlo mmoja kwa siku moja. Ndio msaada ambao tumetoa kwa ajili ya huyu mtoto wetu.
Asante, nashukuru.
Ndiyo.
Mungu amsaidie.
Na aliyetoa msaada hapa ni mama ambaye anaitwa Mulibinge, anaishi Marekani.
Ndiyo,
Ijapo hatumjue sura, lakini aliona achangie pamoja na hao ambao wanahangaika.
asante.
Haya. Haya, ndiyo tumefika kwa mama hapa. Ni mama mjane ambaye aliachwa na mume wake na anakuza watoto wake mwenyewe. Mama, tumekuja hapa kwa ajili ya msaada ambao umetolewa na dada yetu ambaye anaishi Marekani, anaitwa Mulibinge.
Shukuru.
Aliona achangie pamoja na nyie wale ambao mnaoteseka, sababu na yeye alikuzwa kama vile yatima, na yeye ndo akaona achangie pamoja na nyie kwa kidogo ambayo amekuwa nayo. Hapa tuna sabuni mbili kwa ajili yako.
Asante.
Hapa kuna nguo hii hata kama ni ya bei chini kwa ajili yako.
Ni nguo.
Hapa tuna sukari hii ambayo ikusaidie kwa kutia kwenye maharage, na hapa kuna nusu ya mchele ambayo ameona tuchangie wote kwa pamoja kwa ajili ya kukusaidia.
Nashukuru. Na mimi nashukuru awe na moyo kama huyu hapa.
Ndiyo, ndiyo,
Atukumbuke ingine mwaka ama ingine miezi.
ndiyo, ndiyo.
Mimi niko mjani, nyumba yangu inaharibika, unisaidie kujenga. Mimi ni mjani, nyumba inaharibika, ina majani majani huku juu.
Asante sana. Yo.
Naomba unisaidie.
Aya, na sisi tumeshukuru sana.
Sawa, na mimi nashukuru tena.
Aya, asante.
Moyo usiache tena, uendelee.
Amina.
Sawa.
Aya. Ndiyo, tumefika hapa kwa ajili ya kumuona kijana hapa ambaye anaitwa Amani Noba, na huu tumemletea huu msaada ambao umetoka kwa dada yetu ambaye anaishi Marekani. Huyo dada anaitwa Mulibinge Malilo. Kwa hali yake amekuwa kama yatima. Sasa wakati anaishi Marekani aliona achangie pamoja na mayatima kwa ile kidogo ambayo alipata kule. Ndo hapa ametoa sabuni mbili, ametoa sukari kiasi hiki hapa, na ametoa nusu ya mchele hii hapa ili ipate kumsaidia angalau kwa mlo wa siku moja.
Asante sana. Asante, asante. Tunashukuru.
Ndiyo, sogea bibi, sogea. Kama una neno la kuongea na wewe ongea.
Na mimi nashukuru sana.
Ndiyo.
Mungu ni mkuu.
Ndiyo.
Tunashukuru kwa kupokea vyakula yetu na Mungu azidi kumbariki.
Ndiyo. Amina.
Kila wakati anapotumika Mungu ambariki.
Amina sana.
Asante sana.
Haya, tunashukuru na sisi.
Asante.
Haya.
Asante kabisa.
Sawa, kama tumefika hapa ni kwa ajili ya huu msaada ambao tumeuleta, na msaada huu umetolewa na dada yetu ambaye anaishi Marekani. Dada huyu anaitwa Mulibinge Malilo. Hata kama tumfahamu, nilitaka tumfahamu jina. Na msaada huu ameutoa kwa sababu makuzi yake, na yeye amekuwa mtoto yatima. Hata kama ameshakuwa mama wa watoto, lakini aliona na yeye achangie na wale wengine ambao wanakuwa kama yeye ili wapate kunufaika na kamsaada kadogo. Hapa Msaada ambao anautoa ni sabuni mbili, anatoa na nusu ya sukari hii hapa, na hapa tuna nusu ya mchele ambayo analeta ili upate kupika angalau kwa siku moja, ikusaidie kwa mlo wa siku moja.
Asante.
Kama una neno la kuongea, ongea ili na yeye asikie.
Inimukaya manga nakaya manga sana tu, namushukuru Mungu na Mungu ambariki weno amoyeta nazidi.
Mwakole manga. Asante. Kama mnavyotuona hapa, tumekuja na msaada kidogo. Huu msaada ambao umetolewa unatolewa na mama yetu anaishi Marekani. Huyo mama anaitwa Mulebinge Malilo, ameishi hapa kambini kama mtoto yatima. Ndo akaona kwa maisha yake hata kama ameshakuwa mtu mkubwa, ametoa msaada kidogo kwa wale watoto yatima ili wapate kusaidiwa na huo msaada kulingana na vile alivyoishi. Na msaada wake ambao ameutoa hapa, kuna sabuni mbili, chukua. Kuna sabuni mbili hizo hapo. Hapa kuna nusu ya sukari hii hapa, ili ipate kusaidia kutia kwenye msonga kwenye maharage.
Yani alikuwa
Na hapa kuna nusu ya mchele ambayo ameitoa ili angalau kwa dakika moja tupate kupika ili tule kwa sekunde moja.
na sola mwicho kwa hapa kwa kunywa chai sola mwicho stadi. Ijua ma challenge.
Na kama kuna neno la kuongea, karibu kwa kuongea.
Tunashukuru, tunashukuru kabisa na muzidi kutuendeleleza hivi juu sisi tuko bayatima na mwakole manga.
Ndiyo. Mhm. Asante sana. Na ndiyo, sisi kama tumefika hapa ni kwa ajili ya msaada ambao tunauleta, na msaada ambao tunauleta umetolewa na mama yetu ambaye anaishi Marekani. Huyo mama anaitwa Mulebinge Malilo. Kwa kuishi kwake aliishi kama vile yatima. Hapana kama vile, aliishi yatima. Lakini sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, ni mama wa watoto. Ndo akaona kwa ile ambacho anakipata Marekani achangie pamoja na mayatima, ili na wenyewe wachukue kidogo kwa kile ambacho anachokipata. Na msaada ambao anautoa kwa mayatima ni sabuni mbili hizo hapo. Hapa kuna nusu ya sukari hii hapa isaidie kwa kuunga kwenye maharage, na hapa tuna nusu ya mchele ambayo inatumwa kwa ajili ya kupika angalau uji ili tusaidie kwa siku moja. Huo ndo msaada ambao mama yetu Mulebinge Malilo ametoa kwa ajili ya mtoto wetu Masoka. Kama kuna la kuongea kwa lugha yote ile, ongea ili na yeye awasikie.
Nashukuru manga nang'ana kanyamane ombe lwatu msaada wa watu atilicha mane matiliche hata kani olwa numolwa isisi lipewa lakini Mungu ya nturi pantu mbaki bulamu nikina wilao.
Mm. Mwakole mama. Asante. Sawa. Mama, kama tumefika hapa ni kwa ajili ya kuletea huu msaada, na huu msaada umetolewa na mama yetu ambaye anaishi Marekani. Huyo mama anaitwa Mulebinge Malilo, anaishi Marekani. Na wakati alipokuwa hapa kambini aliishi kama vile yatima, na yale maisha ya uyatima ndo aliona na yeye kule alikoenda, kwa msaada ambao ameupata apate kuchangia pamoja na mayatima na wale watu wasiojiweza kama nyie. Ndo maana ametoa msaada huu wa nguo hii hapa
Asante amanga.
ikusaidie, sabuni mbili hizi hapa zikusaidie.
Asante.
Hapa kuna nusu ya sukari hii hapa ikusaidie, na hapa kuna nusu ya mchele ambayo angalau utaunga hiyo sukari kwenye uji angalau kwa siku mbili au tatu. Sasa ni kwako kutoa shukurani kwa lugha yote ile.
Asante amanga. Asante amanga ma, asante amanga, nashukuru manga, nashukuru kabisa. Nashukuru manga, Mungu ape makala nose tutapate vingi vyetu vishikini. Asante amanga kabisa.
Asante, amina sana. Samahani. Kwa leo tumekuja, tuna msaada ambao tumeuleta.
Ambao umetolewa na dada yetu mmoja ambaye anaishi Marekani. Amejitolea. Sasa yeye aliishi kama vile yatima sababu vizazi vyake vilifariki mapema. Lakini sasa hivi ni mtu mkubwa. Kwa maisha ambayo anayoyaishi Marekani, aliona ni vema na yeye achangie pamoja na wale wazee wasiojiweza pamoja na mayatima. Na kwa msaada ambao anautoa kwa kila yule ambaye tunamfikia, anatoa sabuni mbili hizi hapa, anatoa na nusu ya sukari hii hapa, anatoa na nusu ya mchele ili isaidie mzee
Mzee usiojiweza.
asiyojiweza kwa yale ambayo atakayoyapata. Na anayetoa msaada huo anaitwa ni Mulebinge Malilo, ndo mama ambaye amejitoa kwa ajili ya kusaidia hawa wazee.
Mulebinge Malilo.
Malilo. Kama kuna neno la kumwambia, tunakaribisha kwa neno ili na yeye asikie kutoka upande wenu. Karibu.
Asante. Kama familia Tunaweza tukasema tumeshukuru sana.
Ndio.
Tumeshukuru sana kwa msaada ambao mzee ameupata, Ambao ni mzee wetu, ndo baba yetu.
Ndio.
Tunashukuru sana, Mungu azidi kumbariki huyo mama kwa hichi ambacho alichokitoa. Ni kwamba sisi hatuna lingine tofauti na shukurani. Shukurani, na Mungu ambariki sana na aendelee kuwa na moyo kama na wewe ambaye umeufanya.
Amin. Amin.
Asante.
Haya, na sisi tunashukuru pia.
Asante.
Ino sisi na maana tawatu shirika. Babu, twachwa hano yurushisha ono msaada otoete hano. Na ono msaada watolewa na mtu uli Marekani. Sasa watoa eo tali ntu wa shirika, ali ntu binafsi. Na ukyo mtu amuchibwa Mulebinge Malilo. Atoa ono msaada usaidie banu wasiojiweza, numbaka wena kalo muwalu uchibwa na bale batu basajiweza. Sawa. Kwa hiyo bibyo msaada wake watoa chili chiamua sabuni chibele chikabila babu ano. Ano ale sukari eno wangu ele ano yaebwa emsaidie. Isitoshe ano ale na mchele. Ono mchele waebwa ewe wamangwe takenga yaki msonga mwambila wake ushina sukari asola asiba alala. Sawa. Kwa hiyo ewe tali mtu wa bashaitenda. Kwa hiyo bo natenda inwa ya shukrani na twa aitwa. Karibu.
Nakanya manga, nakanya manga.
Sawa. Ochwange twashukuru wa msaadi olila. Kwa hiyo washiwela bibi amango okengele nsonga wasole. Sawa babu. Sawa. Sawa, bechu ngatwaula ano. Angatwaula ano. Leli turushila obono msaada otoete mmaboko. Na ono msaada watolewa na wetu mwana umwishi Bulaya. Laki china Mulebinge Malilo. Ali mwana walwishi no nkambi, ijapo alu ulashile na bananake, lakini alu ulite yatima. Sasa atuma msaada kidogo itwasaidia bamo bayatima na bamo basiojiweza. Na mbale basiojiweza bachakulwa mama nakalema. Ili chichi amona achangie na babo batu mbaka bano batu ba uchewe. Ulite yatima. Kwa hiyo mzee wose ule achangia laki ule. Ashimona atumie yake kidogo yamupata wa Marekani. Achangie na mzee. Na mwekyo kidogo atuma ini mwenda hata kama ile abe ichini. Mama ashone no mwenda.
Asante.
Ya abele aicha chino sabuni chibele.
Abarikiwe.
Na chiwatiri chewe ifula yake myenda. Ya asato ano ali nusu ya sukari. Esaidie wikenga msunga na ano ya anachi ali nusu ya mchele. Ekyo sukari yasuma ngutumisha enda ya kichichi mamlungira mankengela yake ya nsonga. Asola alala. Kwa hiyo eshilo mule witenda emu inwa numbaka wena kaungwe benu nibo mwacha anyanchiko.
Nashukuru.
Ndiyo.
Achino aendelea mbele.
Ndiyo. Kutimiza. Ele twaebwa tuchocherecha. Mwakole manga.
Twakanya.
Sawa, sawa. Haya,
Sawa, nonge nakanya manga sana.
Kama uli wetu mwana wa machi ale machana.
Ale machana.
Uli wetu mwana wa machi Mulebinge Malilo.
Mulebinge Malilo.
Wane omba watilichube manga na anu asaka ino aongeze zaidi, Mungu abarikie manga.
Atiliche abachi alele pelo pelo.
Twashukuru manga manga sana usidiba na tema ite ucho.
Mwakole manga. Mwakole manga.
Sawa sawa.
Sawa.
Nashukuru.
Aya. Sawa, huu ni msaada ambao umetolewa na dada yetu Mulebinge Malilo ambaye anaishi Marekani. Ameutoa kwa ajili ya kusaidia watoto yatima kama wewe. Kwa hiyo msaada huu ukusaidie kwa ajili ya kufua nguo kwa hizi sabuni. Kwanza chukua sabuni zako mbili, na pia hapa kuna nusu ya sukari Yesu ambayo ipo itakusaidia hata kama imemwagika kwa ajili ya kupika uji. Na hapa pia kuna nusu ya mchele ambayo itakusaidia kwa ajili ya kupika uji pia. Ni kwako kutoa shukrani kwa kile ambacho umekipewa.
Ningependa kushukuru kwa zawadi zenu na Mungu akuzidishie kutupashia zingine zawadi. Asanteni sana.
Haya, haya, na sisi pia tunashukuru. Sawa bibi, ngatwaola ano ilichangana na ono matiri tutoe tore obe ano. Ono matiri twalushiwa nawe tumono wa macho mwishi Marekani amuchiwa Mulebinge Malilo. Ochu mwana alwishi no nkambi ali yatima, lakini alu ochiwa na benu bazee na bange batu balu matiricha mpaka ule ya Bulaya abuta bana ena kashili na bana nake na ila yamupata ili chicho obula wa eke iya mona nibo musambire nake na lili sambila nake lile lya benu matiricho nyina we pelo lumbaka na kala mena alembe obibyo sabuni chibele chino chalusha.
Asante, Mungu alelewe ambariki. Bariki ewe tata. Ma.
Sukari eno.
Yesu. Yesu.
Na nusu ya mchele eno.
Yesu Yesu wane, Yesu wane.
Nusu ya mchele eno ya tuma. Watiriche wanda nabo
Yesu wane, Yesu wane.
Bibyo ishili yao botende emo eno ena kaungwe.
Yesu. Mungu elele obe maha. Hawe makana msawa bose uluwangini. Nobuto ose achi matata. Uma kuba na achi agene afule. Tolelo jina la Yesu.
Amen.
Asante.
Aya.
Mungu. Yesu wane. Yesu. Yesu. Bariki. Bariki ewe tata. Baba. Wabalileko wabalikoinile mbile ito ya wetu. Yesu. Bariki.
Bibi ngatwaola ano ilichangana na bino bya mwana twabe ano ase. Ono uli msaada watolewa na weno nkyuulu ali Marekani amuchiwa Mulebinge Malilo. Ewali mtu alo mona ajitole isaidia benu basiojiweza. Lumbaka omuli ole pelo.
Sawa sawa. Mwakole manga.
Alo olale yatima nunsenga. Sasa ndaki ola mona achangie na bange bazee bale balo watiricha wi ola.
Sawa.
Ibenu.
Sawa.
Hata kama twikewe mali ama unu mubimuna na mukyuno makyo mamo mwatiricha.
Sawa.
Na bibyo ono msaada ule ano ali sabuni chibele chino.
Watwabinge ukyo twabinge.
Sabuni chibele chicho. Ano ali sukari eno. Na ano ali nusu ya mchele. Nusu ya mchele eno. Ya watiriche waenda buchele buchichi walunga na hii sukari waisunga wasonga.
Mwakole manga twabinge. Ono abuta ono. Abuta macho abuta wa nlume.
Ndiyo.
Nele.
Mwakole manga.
Mwakole manga.
Etwange twakanya oyo bikanya.
Sawa.
Sawa.
Mwakole manga chu.
Ndiyo. Bibi ngatwaola ano ilichangana na ono msaada utwete maboo. Ono ni msaada watolewa na wetu mwana wetu nkyuulu wetu mwene senga akwishi Marekani. Ali mwana wa machi akibuchiwa Mulebinge Malilo. Aluishi no nkambi tali nto wa shirika, ali nto binafsi. Lakini waki msaada amona watirete bamu bazee. Na bibyo ibi twamona nibo tumube emo. Ono waki msaada watirete benu bazee ichangana na benu bolechi wa eke. Hata kama twikewe eke nibo bazee bakyolelana.
Tumuombelewe.
Muombelewe muni neo bya manga lumbaka watirete longe lusuku. Sabuni chibele chino.
Yesu wangu. Bechakala beno.
Sukari eno.
Ombe wana wa onda ine.
Na mchele ocho, mchele ono.
Watele wichenga nsonga.
Namona mana mona omba watele chobe. Achi omongu momona achi kyalusu. Tola kosachi.
Yo.
Yesu wange.
Yo.
Wichi asholu wichi.
Mwakole man. Sasa huu ni msaada ambao tumeutoa kwa ajili ya watoto yatima, na huu msaada umetolewa na dada yetu Mulibinge ambaye anaishi Marekani. Ametaka kujumuika pamoja na nyie, kwa hiyo msaada huu ukusaidie. Kwa hiyo hapa kuna sabuni mbili, kuna sukari hii hapa, na kuna na nusu ya mchele ipate kusaidia kwa ajili ya kupika uji. Kwa hiyo ni kwako kutoa shukrani na yeye akusikie kwa kile ambacho kipo.
Mimi nashukuru sana kwa hii zawadi ambayo niliopewa na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Amina. Haya. Baba na mama, kama tumefika hapa ni kwa ajili ya hii kidogo ambayo tumeileta. Huu msaada ambao tumeuleta au kutoka kwenye shirika, ni kwa mtu binafsi, na huyo mtu anaishi Marekani, anaitwa Mulebinge Malilo.
Asante sana.
Tunamjua.
Kwa hiyo msaada ambao ameutoa, ametoa ili uwasaidie hali ambayo mnayoishi.
Ndi
Sawa.
Kwa hiyo hapa ametoa sabuni mbili,
Ndiyo. Asante sana.
na hapa ametoa nusu ya sukari,
Asante.
ewe maana.
na hapa ametoa nusu ya mchele.
Asante. Asante sana.
Hii hapa, wakati mnakoroga uji, nakamata kasukari kadogo, unaunga, unakula.
Sawa. Asante sana na
Ikusaidie na iwasaidie katika maisha ambayo
Nashukuru. Tunashukuru.
asante, tumeshukuru shukuru.
tunayoishi.
Makole!
Bawe, bawe.
Makole!
Sawa sawa.
Asante sana.
Nashukuru Msongani.
Amina, amina,
Atuonge
Msongani wakole.
amina, amina.
ufanya kazi, ufanye kazi upate kwa baraka
Kwa wazee.
Ndiyo, ndiyo.
yako, ushukuru, utukumbuke na siku ingine ukipata. Ameni,
Amen,
Amena
haleluya.
amen, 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 amen.
Msongani.
Tunashukuru sana.
Makole.
Asante,
Baba.
Asante.
asante, asante.
Asante.
Shukuru, kama tumefika hapa ni kwa ajili ya kuleta huu msaada ambao tuko nao kumikono.
Eh, eh, asante, asante sana.
Huu msaada sio wa shirika, ni mtu binafsi ndo ameutoa.
Ndio.
Anaishi Marekani, anaitwa Mulebinge Malilo.
Eh, Mulebinge Malilo.
Malilo aliishi humu mkambi, alikuwa ni mtoto yatima, lakini alishakuwa anakuwa na watoto bengi.
Eh, eh, eh,
Sasa ndo akaona ile kidogo ambayo anaipata kule Marekani achangie na wazee, na hiyo kidogo ambayo amepata anatoa sabuni mbili,
eh. Asante sana. Asante sana. Mungu ambariki kwenye yuko.
na hapa anatoa na sukari hii hapa,
Asante sana.
na hapa anatoa na nusu ya mchele ambao utakuwa unapiga uji na unachukua kanusu kasukari unaunga kwenye vitu vyako.
Ah, asante sana. Ndio, asante sana.
Hiyo ni kidogo ambayo ameitoa, na wewe sema neno moja kwake ili na yeye akusikie.
Niwekee wema. Ndio, ndio. Ndasema ndalalamika, ndo sitasema.
Sema, sema akusikie.
Bo. Haya, asante sana kwa msaada hiyo umetutolea. Mungu akubariki. Nozidi kufanya hivi kila mara.
Ndiyo.
Usiseme kwamba umechoka. Sababu Yesu kwenye iko kana tuangalia, yeye anasema yeye hachoki. Lakini sisi binadamu tunachoka.
Tunachoka.
Kwa hivyo tusichoke vile vile kusaidia watu wenye kama vile mie hivi.
Ndiyo.
Hapo napoona naikala hapa, nashinda hapa, sitembei kutoka hapa ni kulala kwa ajili ya miguu. Sitembei tena mimi niko hivi, mnatega mikono kwenu tu. Kama hivi unanisaidia, Mungu akubariki kabisa. No, na nakupe vingi zaidi ya hivi.
Amina, amina.
Vyote hivyo nasema.
Asante sana. Na sisi tunashukuru pia.
Asante.
Haya.
Mungu akubariki.
Shukuru.
Na wenye kuleta na wenye kuleta Mungu awabariki.
Bimo awe hivyo. Asante sana. Asante kabisa.
Mungu awabariki. Na Yesu awe nanyi kwenye mnaenda kote.
Amina. Amina sana. Sawa, kama tumefika hapa ni kwa ajili ya msaada ambao tunauleta, na msaada wenyewe huu au kutolewa na shirika yoyote, ila umetolewa na mtu binafsi, na huyo mtu anaishi Marekani, anaitwa Mulebinge Malilo. Ni mama ambaye alizaliwa akakuwa kama yatima. Sasa kwa leo ameona kwa kile ambacho anakipata Marekani achangie na hawa watu wasiojiweza pamoja na mayatima.
Na msaada ambao ameuleta ni huu hapa, sabuni mbili zako hizo. Hapa kuna sukari hii hapa Etobo. Kuna sukari hii hapa ambayo imekuja kwa ajili yake, na hapa kumekuja nusu ya mchele ambayo itamsaidia kwa ajili ya kula angalau kwa dakika moja mbili. Ni kwako kutoa shukurani kwa lugha yote ambayo unaweza, Kibembe, Kiswahili, sawa.
Asante.
Karibu.
Le kakwanza tutangua tenda olya. Sawa sawa batana twakanyamanga omsaada watusaidia inono waimana ano motenda ubanda nao uno mavula naronde sale nilima wake molo yani shemeji wake twakanyamanga kabisa mwana omba elele ube asaka bina ongeze ebinge zaidi ya bino mochi twapate bya ita bina na ombe alolo ube machi ose umutumia. Amina.
Amen, amen sana.
Asante. Lwainga oyo kanisa.
Bechu angatwa ula hano ili changana nicho lushano mwatilicho watuma umu wetu mwana mwishi Marekani ukwetu mwana akiuchibwa Mulebinge Malilo alwishi no nkambi tali na sete tali ni nyati, lakini bino shili ntu mzima wete bana ba ula. Sasa oo wale ichangana nabyo amulana amona nibo aengereche balya bayatima na balya balolela ebo iti bino bilela eliano ali umumbali abalela mbakani mzee. Kwa hiyo unda achangie umuchunge nabo na mwake msaada ubano bama ama mwenda unu laeli mwenda okyo wachwa ulobe nkyo olomu buchibwa Mulebinge Malilo amwishi Marekani a uwana sabuni chibele chino
Asante.
Asante sana.
ofulele mienda a uwana sukari yeno olonge a uwana mchele uno ono mchele washima ngube emo eikyo sukari
Imi maoki.
Sukari.
wamangosola yobe insunga bibi bitu bya watilicha anga ubungu naba yona tenda juu yake oshitende mpaka aungwe.
Asante.
Ai, ini notenda.
Yo
Mpaka wotayo mone.
tenda noso oungwa
Tayo mone.
Sio na mwakole.
oshukuru noso otende mwakole obotende.
Owele mwakole.
Yo,
Mwakole manga.
asante mama.
Asante.
Ai, ukyo mwana we abitoa.
Yo yo
Ama atata. Abitoa.
Wewe
shimaliza maliza.
Mwana wetu.
asante twakanya mwakole wa mwana wetu ukyo muzidikilelesha unakyo mtima wimangu linganya batu muno bachungu mangu ika mitima yichungu isawa mpaka bitu byose byoshikala nowazi oyu
Ndio.
Bintu.
yo eta mwakole utule ubanyo oje twashukuru manga sana abule cha watilichu.
Amina, amina.
Amina.
Amina. Laeli